Kabisa kwamba mimi kama mwenyekiti niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa jinsi ninavyowaona mnavyoendelea kuitetea Ileje. Niseme tu kwamba Mheshimiwa DC, kwenye kikao hiki wakati wa kukagua miradi, sisi kama kamati ya siasa, yapo mambo mengi ambayo tuliyabaini, lakini nikataka niwatake wakuu wa idara hususan wataalamu wetu, niombe mtusaidie Ileje. Mmekuja Ileje kwa lengo la kutukamilishia miradi yetu. Fedha nyingi zinaletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zikifika Ileje zifanye kazi iliyokusudiwa. Isije ikaonekana kwamba fedha zikifika Ileje zinapelekwa kwenye miradi mingine tena. Na pia niseme tu kwamba miradi inayotekelezwa kwa force account, miradi ile nadhani inaletwa kwa maana kwamba nguvu za wananchi zitumike, lakini fedha za serikali itumike. Lakini kama ililenga kukamilisha mradi mmoja, pengine hata miradi miwili ikamilike, kwa sababu tunakuwa tumeshaingiza nguvu za wananchi. Nachelea kusema ni kwa nini miradi inakuwa haikamiliki, pamoja na kwamba fedha zinakuwa zimeletwa kwa lengo la kukamilisha mradi ukiunganisha na nguvu za wananchi. Lakini pia niende kwenye idara ya ujenzi. Mheshimiwa DC, ni mwezi wa 10 mwaka jana, wakati tunafanya kampeni za kutafuta kura za rais, mbunge na diwani, tukiwa Ngulilo, wananchi wa kijiji cha Ndapwa walitupa maelekezo sisi kama viongozi wa chama kwamba kijiji hiki tumeshachanga michango yetu, tumefikisha milioni 3, tumechimba uwanja kwa ajili ya zahanati, tumebeba mawe, tumebeba mchanga. Kinachotukwamisha hapa ni injinia wa ujenzi aje atupimie ili tuendelee na ujenzi. Lakini nachelea kusema kwamba mpaka jana napata taarifa kwamba na sisi tulishaleta taarifa hapa kwamba nendeni Ndapwa mkawapimie wana Ndapwa ili waendelee na ujenzi wa zahanati. Na mimi naweza kusema kwamba sera yetu ya Chama cha Mapinduzi, sera ya taifa, inatuelekeza kwamba kila kijiji kiwe na zahanati, lakini kila kata iwe na kituo cha afya. Nashangaa kama wataalamu wetu mnaweza mkakwamisha ilani kwa jinsi hiyo. Tunaelekea mwaka mmoja sasa. Wananchi wameshakubaliana, wamechanga michango, wamebeba mawe, wamebeba mchanga, wamefyatua tofali, lakini kikwazo ni sisi wataalamu. Lakini pia jana likajitokeza wananchi wa kijiji cha Mbangala wanadai mwende muwapimie eneo la ujenzi wa zahanati. Mkaleta taarifa ambazo ni za vichekesho. Ninyi ni wataalamu, tunawaamini. Niombe sana juu ya hilo, tunapofanya kazi kwa kweli tufanye kazi kwa uweledi mkubwa. Swala lingine limejitokeza hapa, kununua bati za miradi kupelekwa eneo la site, lakini kuanza kurudisha tena bati kurudi. Na sasa sisi zilikuwa zinarudi dukani, sisi zinarudi kwenda wapi? Jambo hili liko maeneo mengi na hatujui kama bati zilizorudishwa zimefika site, zimerudishwa. Na mimi naamini sasa, kwa sababu inawezekana hizi bati zinaweza kuwa zimenunuliwa nyingi zaidi na zingine zikarudi na zisirudi tena pale. Niombe hili kwa maeneo yale ambayo bati zilinunuliwa zikapelekwa site lakini zikarudi tena dukani, ni katika makubaliano gani? Mimi niombe kabisa kwamba wataalamu wetu ninyi ndio mnaoweza kufanya tathmini bati ngapi zinazohitajika kwenye jengo hili, lakini ni bati za aina gani zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi huu. Tunaponunua bati kiholela, Tunaponunua material ili mradi tu tumenunua bila kujali kwamba tunaenda kukamilisha ile material hayo yanaenda kubaki, mimi nafikiri tutakuwa hatuitendei haki Ileje, hatuitendei halmashauri yetu. Lakini pia niwapongeze sana madiwani kwa ajili ya kukataa milioni 33 kwenda kukamilisha matundu ya vyoo. DC nikombe tu niseme tu kwamba pamoja na kwamba mkurugenzi ni mgeni, inawezekana mkurugenzi anaweza ukashangaa sana juu ya hili. Zimeletwa milioni 20 kwa ajili ya vyoo matundu 7. Nguvu za wananchi zimetumika. Wamechimba mashimo, wamebeba mawe, wamebeba mchanga, wametafuta tofali. Ni kwa nini milioni 20 ishindwe kukamilisha matundu 7? Lakini kamati ya siasa ilivyopita kwenye miradi ile ikaagiza mkaguzi wa ndani, ilimwagiza DC awatume wataalamu wake wakakague ni madhaifu gani yamejitokeza. Utekelezaji huo haupo, lakini wataalamu wetu wametengeneza ajenda ya kuomba pesa wakakamilisha ile miradi. Sasa tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunafanya nini katika haya? Sasa kama mradi umepewa mahela mengi ambayo yanakamilisha mradi, unashindwa kukamilisha, alafu naenda kuomba hela zingine kwa ajili ya kukamilisha mradi ule. Mimi niombe tu kwamba ndugu zangu wajumbe wa kamati ya fedha, saa nyingine niseme tu kwamba katika haya kidogo mmeniangusha. Niseme tu ukweli. Kwa sababu ninyi wenyewe mmekagua miradi, mmegundua udhaifu. Pesa milioni 20 inashindwaje kukamilisha matundu 7 ya vyoo? Mpaka waanze kuomba pesa nyingine? Na aliyeharibu zile pesa amechukua hatua gani? Na kwa nini tuombe ukaguzi ufanyike tusipate utekelezaji wote ule? Isipokuwa kinachofanyika ni cha kuomba pesa zikakamilishe mradi. Tena milioni 3. Kwa maana matundu 7 yakamilike kwa milioni 23. Lakini niwashukuru pia kwa sababu na nyinyi mmerudi nyuma mkaona kabisa kwamba muungane na madiwani wenzenu kuhakikisha hili linafanyika upya. Lakini pia kamati ya siasa ya mkoa ilikuja hapa ikakagua miradi hiyo. Mimi katika hili ndugu wataalamu, niseme tu kabisa kwamba yapo mambo ambayo naona kama hayaendi sawa. Niombe tu katika hili kwa kweli tuanze upya, turudi nyuma, tujitathmini sawa sawa. Na mimi nasema kama chama hatutasita kuchukua hatua katika maovu haya, kwa sababu itafika siku ya siku itaonekana kwamba sisi kama chama hatukusimamia, inatakiwa tupewe adhabu. Adhabu tutakayopewa ni madiwani wetu wote kutokurudi tena baraza hili. Na mimi kama mwenyekiti sitapenda kitu kama hicho kitokee mikononi mwangu. Kwa niombe tu kwamba DC haya ninayozungumza pengine na wewe uone kabisa kwamba zipo mbinu zinazofanyika, na mimi kama mwenyekiti sikubali kabisa kwamba milioni 20 zinaweza zikashindwa kukamilisha matundu 7 ya vyoo, lakini pia wakaomba na fedha nyingine milioni 3. Mimi niombe tu kwamba aliyehusika kwenye miradi hiyo awekwe wazi, tujue tatizo liko wapi. Kama mheshimiwa madiwani mnaanza kutafuta pesa nyingine ya kukamilisha miradi ile, mtafute, lakini wakati aliyehusika amechukuliwa hatua za kutosha. Asante sana kwa maelezo hayo.